Nikusalimie rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza. Leo tuna topic. Topic ya leo inasema kama unataka ukombozi kutoka kwenye uchawi, uganga, maadui na ukombozi wa uhakika, zingatia kufanya haya mambo haraka. Cha kwanza, kama hujaokoka okoka, umpokee Yesu Kristo, batizwa na ujazwe Roho Mtakatifu. Cha pili, jitahidi kuishi maisha matakatifu ya kujiepusha na dhambi. Cha tatu, jitahidi kusoma neno sana, kuomba sana, lakini pia kufunga na kukesha. Lakini nne, amua kuteka nyara fikra zako zimtii Bwana Yesu Kristo. Lakini tano, kuwa mtii kwa Roho Mtakatifu na sauti yake ili uweze kuongozwa. Zingatia ndoto, maono au ishara mbalimbali anazokuonesha. Lakini sita, penda haki, simamia kweli na tenda wema, wasaidie wahitaji. Nane, jua kusudi la kuumbwa kwako na alifanyie kazi. Tisa, jitenge na watu na vitu na mazingira yasiyo sahihi. 10, jitenge na roho za mizimu na mashetani ya kwenu kwa kuomba maombi kwa kutumia damu ya Yesu ili uweze kujitenga na kila uchafu na laana za familia. Lakini 11, omba kila siku na omba kwa mwendelezo. 12, kabla ya kulala jitahidi unajifunika kwa damu ya Yesu na unalala kwenye uwepo wa Mungu. Usifuatilie, usisikilize wala kuangalia vitu visivyomtukuza Mungu. Lakini 13, pangilia maombi yako kulingana na shukrani, maombi ya vita, lakini pia na maombi ya kujitenga na kila roho chafu. Lakini mwisho kabisa, zidi kuishi na kufanya vitu vinavyomtukuza Mungu kwenye kazi yako, biashara yako, huduma yako, ili uzidi kuwa katika uwepo wa Mungu. Ukiweza kuzingatia haya, utaanza kutembea katika uhakika na asilimia kubwa, hata kama maadui watakuwa wengi, wanataka usite, hawatakuweza, kwa sababu Mungu atakuwa kama ukuta wa boma la shaba juu yako. Na maana hata kama watapigana na wewe, lakini hawatashinda. Si kusema adui kwenye maisha yetu hawatokuja, hawatopambana na sisi, hawatotokea. Watakuwepo, watakaolenga tusite, watakaolenga kutuangamiza, watakaolenga kutuumiza, watakaolenga kutufanya tukose mwelekeo. Lakini tumaini letu likiwa kwa Bwana, anaweza kutushindia. Ndio maana ukisoma Zaburi 23 anakuambia ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti usiogope mabaya. Mungu mwenyewe atakuwa gongo lako na atakuwa fimbo yako, maana ameshaandaa meza mbele ya watesi wako, amekupaka mafuta na kikombe kitafurika. Lakini ukisoma Yeremia 29:11 anakwambia nayajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya wema, si ya mabaya, kukupa tumaini siku zako za mwisho. Lakini pia maandiko yanasema tukijitenga na kilicho kibovu ndipo Mungu atakuwa kinywa chetu, Yeremia 15:19 mpaka 21. Lakini pia anakwambia hakuna uhusiano kati ya giza na nuru, Wakorintho wa pili 6:14 mpaka 18. Kwa hiyo zingatia kukaa katika misingi ya kimungu na shetani hatakuweza. Kumbuka neno hilo linasema Yohana wa kwanza 3:8 anakwambia mshahara wa dhambi ni mauti na yeyote atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Lakini ukisoma Yohana wa kwanza 5:18 anakwambia asiyetenda dhambi yule mwovu hamgusi. Kwa hiyo ili shetani asikuguse, basi zingatia haya na acha dhambi. Ndio maana kwenye kitabu cha Yakobo 1:27 anakwambia dini safi sio nataka ni kwenda kuangalia wahitaji katika dhiki zao, katika uhitaji wao na kuwasaidia, alafu na kujitenga na dunia, yani kuacha dhambi pasipo na maana. Napenda. God bless you, be a shining star in Jesus name. Shalom.